Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Joe Biden, rais mteule wa Marekani, amesema Marekani wamewapa yeye na makamu wake Kamala Harris ushindi wa wazi ambao watatumia kuliunganisha taifa na kile alichokiita siku mpya kwa Marekani. Wateule hao kutoka chama cha Democratic wametoa hotuba zao za kwanza za shukrani usiku wa kuamkia jana kufuatia ushindi wao kwenye uchaguzi uliofanyika na mchuano mkali. Akizungumza kwenye uwanja wa Wilmington katika jimbo la Delaware, Biden aliahidi atakuwa rais wa kuwaunganisha na si kuwagawa. Ingawa hakufafanua zaidi, Biden alikuwa anaupiga kijembe utawala wa mtangulizi wake Donald Trump ambaye amekuwa anatajwa kuleta migawanyiko mikubwa ndani na nje ya Marekani. Akizungumza moja kwa moja na wapiga kura wenye asili ya Afrika, Biden aliwaambia daima amekuwa akiwaunga mkono kama yeye anavyowaunga mkono. Biden amemshinda Rais Donald Trump baada ya shughuli ya kuhesabu kura iliyokumbwa mabishano baada ya uchaguzi Jumanne. Trump bado hajakubali kushindwa na hajazungumza hadharani tangu kushindwa kwake kulipotangazwa alipokuwa akicheza gofu, ingawa taarifa iliyotolewa na timu yake ya kampeni ilieleza kuwa michakato ya kisheria kupinga matokeo. Mapema kamati yake ya kampeni iliwasilisha idadi kubwa mashauri katika majimbo kadhaa, lakini maofisa wa uchaguzi wamesema kukuwa na ushahidi kwamba kulikuwa na udanganyifu dhidi yake katika uchaguzi huo. Matokeo hayo yanamfanya Trump kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliyehudumu kwa muhula mmoja tangu miaka ya 90. Kwa upande wake, makamu wa rais mteule Harris, ambaye anakuwa Marekani wa kwanza na mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia Kusini kushika nafasi hiyo nchini humo, aliwashukuru maelfu ya wanawake weusi waliothibitika kwamba wao ndio uti mgongo wa demokrasia ya Marekani. Kamala, mtoto wa wahamiaji kutokea Jamaika na India, alisema kwamba amepata fursa hiyo ikiwa ni miaka 100 tangu mabadiliko ya 19 katiba ya Marekani na miaka 55 tangu kusainiwa kwa sheria ya upigaji kura iliyoruhusu idadi ya Marekani wenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hizi ni taarifa kutokea Uhondo TV. Kaa karibu na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia pia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.